Kuna kauli naisikia sikia kwa mbali.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba siku hizi ukiilaumu timu iliyocheza na Yanga imecheza vibaya utaulizwa kwamba ulifungwa ngapi?
Ndo nongo ilipo.
Eh?
Tena wanakuuliza wewe mara ngapi? Oh.
Kuna yule mkubwa bwana akijaribu kuongea, wewe ulifungwa ngapi?
Sasa kwa watu hawana haki ya kuuliza kwamba fulani kacheza vibaya ndio maana kafungwa na Yanga.
Kwa sababu hapana, yani haiwezi kuwa ni adjustment au haiwezi kuwa ni excuse. Yani kwamba wewe umeshafungwa then unasikiliza mwenzako alifungwa ngapi. No, yani wewe umecheza vibaya na umefungwa.
Sasa ndo umekuwa utetezi huo sasa hivi.
Yani haiwezi kawa adjustment. Yani kwamba unaambia mmefungwa bana, alafu unasema kwani wewe ulifungwa ngapi au wewe umemfunga Yanga?
Fulani wanacheza vibaya.
That's yani inabidi tu wewe Yanga.
Yani wameiachia Yanga wamecheza, wewe unamlalamikia mwenza wewe umefungwa ngapi?
Wewe haya tumeiachia, wewe ulifungwa ngapi?
Alafu anakuambia mara ngapi?
Mara ngapi? Hiyo kidogo si point. Yani inabidi ujiangalie wewe, okay tumefungwa tufanyaje ili turejee kwenye ule ubora.
Ilikuwa kosa sana kuruhusu ile. Ilikuwa kosa sana kuruhusu ile.
Isa walifanya kosa kubwa sana.
Zile zimebaki. Yaani zile zinaendelea kubaki pale mpaka zitakapokuja kufutwa.
Yani zile yani ni fimbo.
Sasa hivi imekuwa fimbo ya kila mtu anayepigwa vibaya vibaya.
Yani ukisema kwamba wale sijui ni ndugu zake wananchi wamemwachia, nakuza haya na nyie je ni ndugu zetu?
Ita marafiki na washikaji.